Because they had already camped. Maybe they had prayed and now God was answering their prayers. Praise God. Kuna jambo umekuwa ukiomba. Nimesikia mtu amesema ya kwamba you must be patient. No mũhaka ũgĩe na gweterera. Praise God. Ndũngĩciarwo ũtembee ũthiĩ na ngari, you must be patient. No mũhaka ũthiĩ ikinya gwa ikinya. So the officer, they gave orders to the people. Akawaambia ya kwamba when you see the ark of the covenant of the Lord your God and the priest who are Levites carrying it, you are to move out from your position and follow it. You must move from your position, na ndiposa muweze niweke kwa Kiswahili, ndiposa muweze kufuata sanduku la maagano. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba lazima mtatoka. Praise God. So you have said we are not stagnant, we must move. Sasa hawa na wao wameambiwa ya kwamba lazima watoke, wakaamrishwa watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana. Hili sanduku ambalo lilikuwa linabebwa, lilikuwa linawekwa maandiko, lilikuwa linekiragwo kĩrĩkanĩro. So it's like now, do you know right now hatufuati ile sanduku sana kwa sababu it's yani physically, but you carry that in you every time. So you have Christ in you every time. Wĩna Ngai waku hĩndĩ ciothe. Koguo you must listen into your inner soul, whatever God is speaking to you. Do you know God huwa anatuongelesha, but sometimes we assume. Ngai agakwĩra usipitie hii njia, anakuamrisha, anakuambia, anakuongelesha, don't pass through this way, na ukienda baadaye unasikia kuna kitu ilipenda.